Karibu mfuatiliaji wa Concept TV, na hapa tunakujuza kuhusiana na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimejili kwa hapa nchini, yani Tanzania na kwingineko duniani. Na kwa muda huu tunakujuza kuhusiana na habari ambayo inatokea huko nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amerekodiwa akimwambia afisa mkuu wa uchaguzi wa jimbo la Georgia atafute kura za kutosha kuwezesha kubadilishwa kwa matokeo ya uchaguzi. Na hapa namnukuu, anasema nataka tu kupata kura 11,780 na mwisho wa kunukuu. Bwana Trump alimwambia katibu wa chama cha Republican Brad Raffensperger jimboni humo katika mazungumzo yaliyorekodiwa na kutolewa kwa gazeti la Washington Post. Bwana Raffensperger anasikika akijibu kuwa matokeo ya uchaguzi ya Georgia yalikuwa sawa. Joe Biden alishinda uchaguzi wa Georgia pamoja na majimbo mengine muhimu na kumwezesha kupata kura 306 za wajumbe maalum dhidi ya Bwana Trump aliyepata kura 232. Tangu uchaguzi uliofanywa Novemba 3, Bwana Trump amekuwa akidai kuwa kura ziliibiwa bila kutoa ushahidi wowote unaothibitisha madai yake. Majimbo yote 50 yamethibitisha matokeo ya uchaguzi huo na baadhi ya vituo ikiwa ni baada ya kura kuhesabiwa tena au pia kwa sababu ya kesi zilizowasilishwa mahakamani kupinga matokeo. Hadi kufikia sasa, Marekani imetupilia mbali kesi 60 zilizokuwa zimewasilishwa kupinga ushindi wa Bwana Biden. Aidha, bunge linatarajiwa kuidhinisha rasmi matokeo ya uchaguzi huo Januari 6. Bwana Biden wa chama cha Democrat anatarajiwa kuapishwa kama rais wa Marekani Januari 20. Pia wapiga kura huko Georgia wanatarajiwa kupiga tena kura Jumanne kuchagua maseneta wawili wa jimbo hilo, na matokeo ya uchaguzi huenda yakaweka sawa jinsi nguvu ya uongozi itakavyokuwa katika bunge la Seneti. Ikiwa washindani wawili wa chama cha Democrat watashinda, kunamaanisha kwamba kutakuwa na idadi sawa ya wabunge wa vyama vya Republican na Democratic, na makamu mteule wa chama cha Democratic Kamala Harris ndiye atakayekuwa na usemi katika kura ya kufanya maamuzi. Bwana Biden wa chama cha Democrat tayari anadhibiti bunge la wawakilishi. Taarifa hizo zinajitokeza huku mwishoni mwa mwaka jana ilishuhudiwa kuwa Rais Donald Trump alipata fedheha katika bunge la Seneti Ijumaa baada ya maseneta wa chama chake Republican kuunga mkono wenzao wa Democratic kuishinda kura ya turufu ya rais kwa mara ya kwanza katika uongozi wake. Maseneta hao wameupitisha mswada wa sera ya ulinzi ambao Trump alikuwa ameupinga wiki chache kabla ya kuondoka madarakani. Na walipokuwa wakikutana katika kikao cha nadra katika siku ya maadhimisho ya mwaka mpya, maseneta 81 dhidi ya 13 wamepinga kura na kupata theluthi mbili inayohitajika. Matukio hayo pamoja na mengi ambayo yanaendelea kumkumba Trump yanamaanisha kuwa anaelekea kubaya zaidi. David Wakarungi, Concept TV.